Na sasa ndio maana nilikuwa nimewambia nikipasua hiyo ingine, nipasue na hii penye itapasuka, mkiona hii karatasi imetoka ndani, it means ndio huyo.
Mm.
Sasa mtoto wetu anaitwa nani?
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hello, what's up, our beautiful people? Hope you're doing good, you are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, make sure you may hit that subscription button. And again, if you're new here, my name is Brolin.
And of course my name is Rams, baba mwenye nyumba.
Yeah, welcome to the RB family.
The house of man of house.
Man of the house.
Yeah.
Yo,
And of course welcome to the RB family, the home of
yeah. Entertainment.
entertainment.
Do we entertain you guys? Do we?
Sidhani tunawaboingi, si ndio?
Do we?
Wanga tunawabo,
Ebu mtuambie kama huwa tuna entertain. I don't know. I'm not sure. You're the one to tell us kama huwa tuna entertain.
lakini kama na pia kama tunawaboi, lakini of course tunajua kuna watu wenye wanga tunabo na kuna wale watu wenye wanga tuwezi furahisha kila mtu.
It's obvious. Unajua huwezi furahisha kila mtu. Huwezi furahisha kila mtu.
We are here to just yani kuenda na wale wenye wanapenda vibe yetu, wale wenye wanatusupport in a good way.
Yeah.
See, no, not that, not in a bad way. And by the guys, nimewamiss mimi. Sijui kama amewamiss. Umewamiss kweli?
Ah, mi nimewamiss. It's been a while. It's been a long time. Long, is it long?
Ni long, one month.
1 month, eh?
One month ni mingi, si ndio guys? One month ni mingi.
The last time we were here, I think ni ile prank tulikuwa tunafanya ya what amebeba.
Actually, alini prank and I remember hata nilikuwa nimevaa this cloth.
Ilikuwa hii, no?
Ilikuwa hii t-shirt, ilikuwa hii t-shirt, eh.
Ilikuwa hii?
Ilikuwa hii t-shirt guys. Guys, kama mliochio prank.
Uongo.
Si nilikuwa nimevaa hii t-shirt akini prank eti sijui mtoto amefika. Sasa let me tell you Maina. I guess hata wako watu wengine walisupport huyo mtoto kukuja.
Yeah, imagine it was just a prank, just a random prank, like leba imeanza, then kesho yake, the following day, it happened.
Juu Mtoto ameamka. So guys, amerudi jamani. Mama amerudi. Mama amerudi. Sasa mtoto hataki kulala. Mtoto hataki kulala.
Sasa nilikuwa nawaambiaje?
So I'll just have hold hizi balloon mbili hivi cause amehold mtoto.
Yeah.
Cause kuna watu hapa hivi wanashangaa mbona hizi balloon zimeshikwa. Msijali.
You will know, utajua saa hizi tu.
You just know. Cause kitu moja yenye mnajua hapa hivi, hatukuwaambia gender, tukuambia gender na pia jina ya mtoto hamjui.
Gender, we didn't tell you the gender. Yeah. So mnataka kujua leo yote gender plus na jina yake mnaijua leo leo tu.
Today is the day.
Yeah.
So
Alafu guys, we had a disclaimer. You guys mmekuwa mnanifuata mpaka huko TikTok, mnanipatia DMs, you want Kanungo video, Kanungo video. Baby iko wapi? I should ask you, where is it?
Sijui nijibu hiyo swali. The video haiko
Why?
because of so many reasons.
Mbona? Mbona?
Okay, naweza put like I have the video but I'm not going to post it.
Reason? Tunataka reason. Like we want to know mbona upost.
Sasa unajua nikianza kuwapatia reason sijui nitakuwa nafanya nini. Okay guys, okay, to me na baby hapa we have the Kanungo video. Actually ningewapostia hiyo video lakini because of reason 1 2 3 reasons ndio zinafanya like I'm not going to give you that video. Number one, to me, wacha niweke hii kitu hivi so that mnaweza understand. You have a family, si ndio?
Yeah, we have family. Yes.
You have a family, uko na daddy, uko na mom.
Yeah. Yeah.
I have a family, niko na daddy, niko na mom, si ndio?
Yeah.
Okay, I have brothers, unaelewa? I have sisters, si ndio? Of which tunaweza sema sister and mom, hiyo kitu haiwezi kuwa big deal kwao kukuja,
Like we have brothers and dads.
and dads, whatever.
They are there.
Yani like wanatufuatilia, wanatuwatch, unaelewa?
Na itakuwa it's so immature when you post that thing.
Juu hata ukichunguza vizuri tuliacha kufanya content zingine zenye hazikai ni kama zinaweza nini kwa wazazi, si unaona? Like
The sensitive nini, sensitive content like zinakaa chafu.
Sensitive contents. Yani content inakaa chafu nini na nini. That's why unaona like we limited kufanya such a things.
Yeah.
Reason ni we have parents bana, tuko na familia pia, dads sasa inakuwa difficult kwetu.
Especially the dads ndo wanafanya inakuwa very difficult. Like it's so childish ama so tutaita sijui aje when we post the video nikiwa najifungua, then my dad comes across it ama my father-in-law comes across it.
Yeah.
Unajua it's so like it's so embarrassing.
Kwanza yani ina embarrass, tujasema watu wenye wamepost the video yenye watu wao,
Okay, that is according to Sisi na the respect we have from, yeah.
that's a we have for parents. Unaelewa? Hope ni a good reason tunajaribu kuwapatia. The video iko. Unaona?
Tunaweza amua kuipost, but
Video tunaweza amua kupost anytime tuta feel like tunataka kuipost, tunaweza amua tukapost, lakini due to hiyo tu respect yenye tunapatia, tu small tu respect yenye tunapatia familia nini na nini nini.
we can't do that.
Alafu pia is not true, yani to me sichukui like kama ni poa sana and go and expose my wife there tu, yani akiambiwa push nini nini. Alafu pia ukiangalia yani kuna tu kuna many of reasons zenye ziko hapo hivyo zenye si lazima niziongee zote, unaelewa?
Yeah, I think nini up to hapo, you guys understand why we can't post that video.
Yeah. Na another thing ni mnaweza sema like hawa watu wamekaa, there's nothing wanapost, nothing wanafanya, unaona? Ni reason ni mama alitoka hospitali tu na pia kuna venye angefika hapa hivi we start sijui kufanya nini, sijui nini.
Nilikuwa in that healing process kidogo
Lazima tungechukua break kidogo, ahil kidogo, even though hata saizi hayuko sawa.
tu ndo turudi. Yeah,
Unaona, si ati amepona, no.
but I have to come.
Lakini anafaa tu come back tu bwana, unaelewa bwana?
Juu hata nyinyi mmenitafuta sana, ma DM zimekuwa mingi, YouTube tukuone, nina shida nikichungulia.
So
Now we are here, I'm here now.
But kama itatokea wakati ikakuwa kama tunaweza tu afupe hiyo video, we will do it.
Yeah, we will decide what to do with it.
Tuta decide.
So saizi imekuwa very difficult to decide, but if we decide, we will post it.
We'll post. But
What do you guys think? Should we post or not?
ita depend na pia wale wetu wenye wako hapo hivi comment section wenye watatuambia. Sikatai watu post hii video, lakini yani to me na feel like ikiwa difficult kwangu.
Okay, unajua kila mtu ako na option yake na kila mtu ako na, okay, the way wewe huko it's not the same way mimi niko.
Yeah, sure.
The way that family, hiyo family ingine iko, it's not the same way na ile ingine.
Venye hii familia yetu iko, unaelewa?
Yeah.
So ni to understand yani, alafu
Alafu pia the confidence yangu si kama confidence ya mtu mwingine. So unajua maybe mimi when I post that video my confidence itakuwa imerudi chini, my self esteem itakuwa imerudi chini.
yeah, sure.
But mtu mwingine akipost yako sawa. I'm not sure if I'm ready the video ikuwe posted. I'm not sure for nini, like if inaweza postiwa.
Yeah, sure.
I'm not sure because I've come across comments mingi huko nje kama hizo video za leba kama zimepostiwa. I've come across comments nyingi, oh sijui, oh people talk like vibaya. I'm not ready to handle hizo comments.
Alafu unajua pia kuna hapa fans wengine wao wako tu wa kuongelea watu negative.
Yeah.
So ku avoid vitu kama hizo, maybe upate umeongelesha msee vibaya, we have to just kuachana nayo tu cause ni yetu pia ni yenyu tu, lakini kwa wale wenye wangetamani kuiona, poleni, we apologize for that. But kama tuta feel like we can, tunaweza post, tutafanya hivyo. Hiyo ndio mingi tunaweza washua tukiwa hapa na mama mtoto. Mama mtoto. Sasa another thing, hope from there, kufikia hapo.
I hope you understand up to there. Like,
Up to there mume understand from penye tumetokea kufika penye tumefika. You understand?
so we have baby here. Now we thank God tulijifungua normal, si ndio?
Yeah, we thank God by the ali
It was a normal delivery na ilikuwa very successful. By the guys, ilikuwa imebaki kidogo hivi.
si Mungu ule alijua kunifurahisha hiyo siku.
Hebu tuambie kwanza alikufanyia nini?
Unajua hiyo day mimi nimetoka hapa. Kwanza remember that day nilikuwa nimelala hapa kwa kiti. Wewe ulikuwa hapa hivi kwanza hiyo siku tumekaa hapa.
Tulikuwa tuna watch, but mimi usingizi kanichukua. Sasa venye usingizi ilinichukua mimi nikalala. Sasa unajua huyu mtu amezoea prank. Mimi akaniambia anaumwa. Nikamwambia basi tuende hospitali baby. Akaniambia ati mtoto anamprepare tu. Mimi nikaendelea kulala. Kumbe that day ndio ilikuwa siku ya mtu kwenda kufanya nini? Kwenda kusukuma. Na nilikuwa hivi mimi peke yangu.
Acha niwaambie, mtoto wangu anataka kuona mnafanya nini.
Mimi peke yangu. Anataka kulia.
Anataka kuona mnafanya nini.
Ah, jamani, toto. Si unajua tunakupenda.
Si ati ako njaa.
Anataka kukula.
Ah, ah.
Jamaa, siwache kulia.
Baby.
Guys, so from hapo hivyo poleni jamani, mtoto anafanya nini? Anasumbua. So we have to kufanya hii kitu haraka. Haki, atulie, asisumbue mamake. So I guess this blue one ni yako.
Mbona umekatizia watu story kwa njia?
Pink one it's mine. Oh, hii yenye nilikuwa naeleza, poleni guys. Mtoto ni venye ameniconfuse venye analia.
Like guys, huh? Hiyo day tulienda hosi na ikasemekana like I have to go to theater.
Yeah, so venye tulifika hospitali jamani, venye nawaambia Mungu alifanya nini?
Ilifaa niende nipaletiwe.
Mungu alijua kunifurahisha.
Mtoto wangu.
Tukafika hivi hospitali. Poleni jamani, mama ametoka kidogo sana, hata anza nini mtoto. Mimi niendelee kuwapatia the story before tufike kwa point yenye inafaa tufike ya kujua why tuko na hizi balloon na kujua why tuko na hizi balloon. Of course mnajua ni mnafaa mjue gender ya mtoto na jina ya mtoto. That's why niko na hizi balloon hapa hivi. So guys, sasa nilikuwa nawaambia mimi Mungu alijua kunifurahisha jamani. Mungu alijua kunifurahisha. Tukatoka hapa hivi. Hiyo day cause nakumbuka mimi nilikuwa nimelala hapa hivi, alikuwa amekaa hapa. So mimi akiniambia kuwa anaumwa, mimi sikuwa najua ni that serious. Kwa sababu nikamwambia tuende hospitali, akaniambia mtoto alikuwa anafanya nini, ana prepare. Cause the day yenye ilikuwa tumepatiwa hospitali na the day yenye mtoto alikuja ni siku mbili tofauti, ni siku mbili tofauti. Mimi ndio huyo hapo nikalala. Nikaenda tu kulala hapa hivi, yeye alikuwa amelala hapa hivi, lakini sasa sikuwa nalala ati niko that much ati nimelala, nimefanya nini, nimezima, hapana. Nikatulia, nikatulia. Sasa ndio hiyo ikakuja. Ilifika kitu around saa ngapi? Saa 3 ikielekea saa 4. Ndio sasa vitu zilianza kukua worse. Unasikianga mambo kukua worse guys. Ndio maana sasa mambo sasa ilianza kuwa guys. Kukua worse, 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 worse. Mimi ndio huyo sasa hapo na niko peke yangu. Hakuna mtu mwingine mwenye nilikuwa na yeye, niko peke yangu, sijajipata in this situation. Yaani niko actually nilikuwa confused, like nilikuwa confused kama kitu ingine. Mimi ndio huyo nika request Bolt, na request Bolt zina cancel, na request Bolt wana cancel, na request Bolt wana cancel. Nashangaa rada ni nini? Like yani hiyo siku like nilikuwa umejipata kwa situation uko wewe peke yako na wewe ni mwanaume, hujajipata kwa hii situation na iko tu lazima ufight na hiyo situation yenye uko ndani. So the day ilikuwa hivyo. Mimi ndo huyo nikachukua mama. Kuchukua mama, Bolt ikafika. Tukapack vitu zilikuwa zinafaa zikuwe packed. Kwanza hiyo time before hata Bolt ifike zilikuwa already nishashughulika, ziko packed. Mimi ndo huyo tukaingia ndani ya Bolt hospitali, mimi peke yangu tu na bibi yangu. Tukatoka hapo hivyo hospitali. Tukafika hospitali. Actually because hata actually huyu hakukaa sana kabla hajajifungua. Hapo nitakuwa nimedanganya. Unaona? Tukafika hospitali hiyo ni saa 4 inaelekea saa 5. Nasikia vizuri guys. Tukafika pale hivyo ikakuwa kuwa kuna some of complications zenye zilikuwa zimetokea. I don't think kama ni poa tu kuambia, hapana, si ndio? Shida yenye ilikuwa, lakini kulikuwa na complication yenye ilikuwa hapo hivyo katikati. So daktari wa kwanza akakuja akampima, I don't know hizo sijui centimeters, sijui hizo vitu.
We, hebu mtu aseme venye hiyo kitu ni uchungu. We, don't joke.
Alafu mi by then nilijam na hiyo vitu daktari alikuwa anafanya kwa bibi yangu.
Don't joke. Hiyo kitu ni uchungu.
Sikufurahi, lakini sikufurahi. Daktari sikufurahi. Mpaka wale hata naambianga baby mimi sikufurahi. So daktari wa kwanza akakuja akafanya nini? Akapima, akasema sijui mtoto sijui ako centimeters ngapi, si ndio? Alikuwa mbali, si ndio? Alikuwa bado ako mbali, lakini sijui akatuambia huyo daktari mwingine alikuja anaitwa?
Kulikuwa na Gaina alikuwa ametoka ku Kuzalisha operation.
Walisema sijui alikuwa operation.
Alikuwa ametoka operation, so time alikuja akajua kuna mtu mwingine, so akataka kuconfirm.
Yeah.
Sasa Gaina anasema ninafaa niende tena theater.
Gaina akaniambia jamani, akaniita.
Wow.
Akaniambia hapa hivi kulingana na complication yenye iko, sijui sasa beba hizi za nomo, itabidi ameingia theater. Mimi nikauliza Mungu wangu, mbona sikukuomba hivi? Venye tu mnasemanga ati Mungu, au penye nilikuwa nimesema uweke Rapudo, futa uweke Bahati. Sasa mimi nikauliza Mungu, mbona sikukuomba ikuwe hivi? Guys, kumbuka I'm confused na niko peke yangu. Sijui kama mnaelewa. Kulingana na uchungu demo anasikia, nikimwangalia hivi namuonea huruma. Kaambia daktari.
Yenyewe imefika point yenyewe hata kama ni hiyo ni sawa.
Yeah, nikaambia tu daktari, it's okay, wacha ikuwe hivyo.
Acha ikuwe tu hivyo.
Kulikuwa hapa na daktari mwingine hapo demo alikuwa ananipatia roho, ananiambia, vitu zi change, unaweza fikiria zitakuwa hivi lakini unapata zinaenda hivi. Nikasema tu ni sawa. Haina shida. Wakatuletea makaratasi za kusign.
Asante.
Mimi kama bwana nikasign hapo hivyo, bibi yangu inafaa ingie theater nini nini, beba akaambiwa hapo hivyo anaingia theater, akaambia sijui nini utakuwa utakudunga sindano fulani na ukiwa unasikia uchungu useme sijui wakasema vitu zote. Wakavalisha bibi yangu nguo ya kufanya nini, ya kuingia theater. Tukaingia huko. Sasa mimi nauliza Mungu, mbona Mungu haikuwa ikuwe hivi? Mbona unaruhusu ikuwe hivi? Kasema tu sasa it's okay tu, wenye tu kutafanya nini, wenye kenye kitazaliwa itanyonyeshwa tu hivyo hivyo. Lakini kumbe Mungu pale pale alisikia maombi yangu. Unaona? Alisikia maombi yangu. Hapa hivi huyu wakishamprepare kila kitu, ishakuwa kila kitu ready. Huyu sasa wanataka kumdunga ile sindano. I guess maybe hiyo sindano ndio uliogopa.
Mi hata siku kwako kwanza nilikuwa naona nikaa ananichelewesha. Dunga hiyo kitu bwana mzee, unanichelewesha. Ile uchungu nasikia iniruhusu.
Huyu alisikia wanataka kumdunga sindano sasa ile ya kugandisha, sijui ndio wafanye vitu zao, si ndio? Akasikia kupupu. Akaambia daktari anasikia kufanya nini? Anasikia kupupu. Sasa alisema anasikia kupupu, ule guy na akasema let's give it a try. Na hata venye walisema let's give it a try, wakamwambia push push, akapush. Ndio huyu ako hapa saizi anasumbulia hapa, hataki tufanye nini?
Imagine to shoot.
To shoot. Ndio yeye anasumbulia hapa hivi. Ikakuwa hivyo na mimi nikafanya nini? Nikapigia Mungu asante jamani. Sasa in short, huyu alizalia theater room.
But yeah.
Yeah. Alizaa yes normal, but alizalia theater room. Unaona venye Mungu ni wa maajabu. Semeni amen. Amen. So hapo mimi nikafanya nini? Nikashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi by the way sikuwa naomba kabisa bibi yangu like ajipate kwa hiyo situation ya kupitishwa kisu. Hapana, sikuwa nataka. Lakini sasa penye ilikuwa imefika ilikuwa tu ikuwe hivyo.
Yeah. Yeah.
So ikawa hivyo, Mwenyezi Mungu akatusaidia, bebi akajifungua. Akajifungua normal.
Mm.
Lakini sasa juu bebi naye hapa hivi pia anasumbua, so let's go straight to the point. So hizi balloons zenye unaona, kama nitapasua hivi, kama huyu mtoto wangu ni dem, jina yake itakuwa hapa. Na kama mtoto wangu atakuwa boy, jina yake itakuwa hapa hivi. So
Tena venye nakuangalia amekusikia.
come anacheka. So in count of tuanze 1 or 0. In count of take this.
Take this.
In count of 1 2
2, 3.
3.
Ni gani?
So team girl, team boy, team girl, team boy, team girl, team girl, team boy.
Boy.
So team girl yenyu ndio hii. Yenyu ndio hii.
Ooh.
Hata nyinyi mnaona penye imepasuka, hakuna kitu yenye imetokea.
Ooh.
Hakuna kitu yenye iko hapa ndani. Sasa tupasue hapa. Sasa tupasue. Umeona kitu imetoka?
Imeenda wapi?
Ndio hii.
Mi hata sijaona.
Ndio hii.
Ah.
Ah, sasa kweli ni boy.
So team boy, mulikuwa right.
Wewe ni boy. Wewe ni boy.
Mulikuwa right. Ndiaka baby boy Kate.
Wewe ni boy.
Baba? Baba? Baba?
Eh, wewe ni boy.
Unacheka baba? Sasa mtoto wetu ni a baby boy.
This is a baby boy. Baby boy.
Na sasa ndio maana nilikuwa nimewambia nikipasua hiyo ingine, nipasue na hii penye itapasuka, mkiona hii karatasi imetoka ndani, it means ndio huyo huyo.
Baby boy.
Sasa mtoto wetu anaitwa nani? Rohan.
Are you sure inaonekana mimi change upside down?
I don't know kama ina nini, but nitawaandikia. But mtoto wetu anaitwa Rohan.
Anaitwa Rohan. This is Rohan.
Sitawapatia majina ya pili bwana, jueni tu hiyo moja, Baby Rohan.
Rohan.
Baby Rohan na anakuja already sasa ako na YouTube channel, link
Yeah, link iko hapo.
hapo hivyo, link iko hapo pinned.
Mtaenda msubscribe Baby Rohan.
So msubscribe hapo hivyo Baby Rohan. Afurahi pia, mumfikishe 1K subscribers in a day bwana.
Si ndio baba? Yeah. Team boys wenye mli baba.
Jamani, kama hii video iko na hizi views zote, why msimfikishe 1K subscribers in a day?
Team boys wenye mlikwanga mnaniambia I have gift yako, team boy, team boy.
Yeah, team boy, team boy.
Now we have the boy here. We have baby Rohan here.
Baby Rohan is here.
Bring your gifts.
Baby Rohan is here.
Si ndio Rohan?
My baby.
But the guys ni kasupu. I wish you could see him.
Nika cute.
Mkuje mumwone. Come.
By the way guys, mko welcome kuja kumuona.
Come. Yeah.
So na pia wale wa magift.
Just nitafute. Then just come over.
Lakini mnaonaje hii jina Rohan?
Come over. Si ndio baba? Anaitwa Rohan.
Rohan. Siwapei ya pili. Jueni tu hiyo moja, but anaitwa Rohan. So guys, hivyo ndio tunaendanga, si ndio baba? Baba, say hi to people. Say hi.
Amesema hi juu ametaka akue kwa issue. Guys, nakwambia nimebembeleza huyu mtoto, yani anajua tunataka kushoot.
So
He's not sleeping walai.
yeah.
2 minutes anaamka, 2 minutes anaamka. Tumeanza kushoot kuanzia kitambo tukiasha until to make it. So
Do you blue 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 blue.
make sure guys you like this video, you share and comment. We love you so much. We really love you so much.
Na sasa right now ndio vitu zinakuja.
Sasa we are back. Yeah, expect more and more and more.
More and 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 more. So make sure you subscribe, and if you subscribe, don't forget to
Yeah. Baby unanigwara. Like.
and comment and turn on notification bell.
Yeah, we love you so much. Bye.
Guys, bye bye.